Wanyama, alafu si tukae hapa tunapiga makofi. Mimi nasema, na hii ni kauli yangu na ni kweli tupu, lazima yale mauaji yakome pale. Yasipoisha, askari wenu wale wataniua mimi.
Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea nchi jirani ya Tanzania. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, Watanzania haswa vijana wa jinsia kutoka Tanzania walikuwa wamesema kwamba kesho tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 itakuwa ni siku ambayo watafanya maandamano Tanzania, kwa sababu wanasema kwamba uongozi ambao unaongoza Tanzania ama watu ambao wameongoza Tanzania akiwemo president na viongozi mbalimbali ambao walipitishwa tarehe 29, wanasema kwamba ni watu ambao hawastahili kuwa kwa ofisi kwa sababu waliingia kwa ofisi kwa njia ambayo sio ya ukweli. Kwa hivyo kesho tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 ni siku ambayo walikuwa wametangaza rasmi kwamba watakuwa wanafanya maandamano nchini Tanzania ili kuweza kupinga baadhi ya mambo ambayo nitakwambia kwenye hii video. Kwanza.
B
Manake kama ulichaguliwa na wananchi asilimia ngapi?
98.
Sasa unaogopa nini? Si labda wananchi wanataka kucelebrate kwa sababu pia rais hakuwapatia fursa ya kusherekea ushindi wake aapishwe hadharani.
Ndiyo.
Aliapishwa kwenye kambi ya jeshi. So if truly Tanzania walikupigia kura kwa asilimia 97, jameni, si waruhusu waende tu waandamane?
Na inakuwa labda hao wananchi wako wamekutamani rais.
Wanataka kukuona.
You know?
Wewe ushaeka uoga, alafu hakuna coordination katika idara za serikali. Huyu akiamka anatoa statement, huyu akiamka anatoa statement. Yaani mimi ningependa kutoa onyo kwa serikali ya Tanzania.
Oh, unawapa onyo kwa kipara hicho.
Yes.
Ehe.
Yaani nimenyoa specifically kwa ajili yao.
Okay.
Hii nimenyoa specifically kwa sababu ya D9.
Kesho.
Yaani kwa sababu ya kesho.
Ndio.
Ningependa kupatia onyo serikali ya Tanzania. Msidhubutu kupiga mwananchi risasi. Huu mwananchi ndio anafanya uongoze. Ukiwaua wote utaongoza nani?
Utalipwa kodi na nani?
Utaongoza nani? Nakumbuka kwamba kuna nchi ambazo zilitoa statement joint.
Ndio.
Wanaangalia haya matukio ya tarehe 9, mtafanya aje serikali? My advice is, ikiwa watu wataenda katika sehemu ambazo haziruhusiwi, kwa mfano State House, airport, angalau mwa push back na vitoa machozi.
Ndio. Bas.
Yani tear gas naita upande wa kwetu, but do not use bullets on people that elected you overwhelmingly. Si walimuelect asilimia 93?
Ndio. Tuseme hivyo.
Si walimchagua?
Yaani tuseme hivyo.
Tuseme si ni hivyo? Si ile tume yao uchaguzi walisema hivyo.
Mi nikisema tuseme hivyo ni kwamba mine is just to echo what Billy Mia is saying. Sasa unasema nini?
So kama walikuchagua alafu unawapiga risasi, unawaelekeza vipi?
Ndio.
Na nyinyi maafisa wa polisi ambao mnapewa mwagizo muwe wananchi, ole wenu.
Unajua shida moja ambayo naiona hapa.
Ole wenu.
Yaani hapa msemaji wa serikali anatoa statement zake.
Naam.
Hapa kuna Muliro, mzee tunayemheshimu sana, anatoa maoni yake.
Anatoa mambo yake.
Hapa napo utapata kuna chama tawala nacho kinatoa statement yake.
Wachana chama, sasa kuna machawa.
Wanafanya press conference, wanatoa statements zao. IG wa polisi na yeye pia. Sasa unajiuliza maswali mengi. Kuna centers of powers ngapi? Jamani, kwa ndugu zetu wa Tanzania.
Nasemaje? E bwana, serikali yenyewe tunaomba kwamba isitumie nguvu kupitiliza, waacheni wananchi waandamane kwa amani, watoe matakwa yao.
Naam. Naam.
Yaani mngewaambia kwamba bwana oe, hayo malalamishi yaleteni katika kituo fulani, basi wataandamana paka huko, wape malalamishi muyashughulikie.
Kwani niulize Billy Mia?
Uliza.
9 Disemba inaenda kuwa mbaya. Inaenda kuwa mbaya kwa sababu this time watu wamejipanga. Unajua maandamano yale ya kwanza ya tarehe 29 hakuna mtu alitegemea Samia anaweza kuwa na ushetani ule wa kwamba wa kutoa oda ya wananchi kuuawa. Unaona? Yaani ni kwamba mpaka kuna askari ambao wako kwenye jeshi la polisi walikuwa shocked na walikataa zile oda. Unaona? Na wanajeshi ndio walikuwa shocked kabisa sababu hawakutegemea risasi, wananchi kupigwa risasi. Walitegemea vipigo, vinini, afu wao watawalinda. Hawakutegemea watatokea watu wanapiga risasi wanafanya nini? Hawakutegemea hicho kitu. Sasa this time wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba Samia ni mnyama kiasi gani, ni shetani kiasi gani. So this time wamejipanga. Ndio maana nasema this time haitakuwa nzuri. So it's important. Jamani, nyie wenye influence, wazee, wanani, it's important. It's important hii serikali mkakaa nayo. It's important ikatafutwa njia ya kumuondoa Samia kabla ya tarehe 9 Disemba. Ikatafutwa njia yoyote ya Samia kuachia nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, because inaenda kuwa mbaya. Nawaambieni mimi. Sasa hivi kuna polisi, yani ndio maana sitaki kuongea too much sababu nitawasaidia ndugu zangu. Nitawasaidia, sitaki kuongea too much ndugu zangu. Nini, yani ni hivi, kuna wanajeshi sasa hivi wamekuwa suicidal, ninavyokuambia. Kuna wanajeshi wamepata depression, wamekuwa suicidal, wanataka kujiua ndugu zangu kwa sababu ya kuruhusu wananchi kuuliwa vile. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess, especially baada ya Samia kuwaingizia zile hela. Mpaka wanauliza tunazirudisha wapi? Tunazirudisha vipi? Wamekuwa suicidal, wako so guilt ridden kwa sababu ya kuruhusu vile vifo vilivyotokea, kwamba they didn't do enough. Yani wanajilaumu. Kwa maana hiyo this time tarehe hii ya pili wamejipanga vibaya mno ndugu zangu. Wamejipanga kupambana vibaya mno.
Kama ambavyo mmesikia, tarehe 3 jeshi la polisi lilitoa taarifa ya tishio jingine ambalo linahamasishwa kwenye mitandao na wanaharakati mbalimbali na watu mbalimbali wasioitakia mema nchi yetu. Wameendelea kuhamasisha na kusema tarehe 9 ya mwezi huu wa 12, yani kesho, kuna watu wanahamasisha na kupanga kufanya maandamano wanayoyaita ya amani yasiyokuwa na ukomo. Maandamano hayo ya amani yasiyokuwa na ukomo hayaonekani yanaombwa na nani, kwa utaratibu gani, lakini maandamano ambayo tunafahamu sisi yaliyo na compliance na katiba ya nchi yetu, lakini na sheria za nchi yetu, ni yale yanayoombwa na mtu makususi
Kabisa. So mtazamaji wangu, kesho Watanzania wanatarajiwa kuweza kufanya maandamano ambayo wanasema kwamba itakuwa ni maandamano ya amani kabisa.
na yanakuwa yana ujumbe makususi.
Kwa hivyo wanatangazia tu polisi kwamba wasijaribu kuweza kutumia nguvu zaidi wakati wanadili na maandamano, kwa sababu haitakuwa ni maandamano ya furugu, itakuwa ni maandamano ya uharibifu, itakuwa ni maandamano ya amani tu ya kuweza kudai haki, lakini pia kuweza kudai katiba mpya na kuweza kudai uongozi mzuri, kwa sababu wanasema kwamba kiongozi ambaye ameingia kwa ofisi, Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, aliingia pale kwa njia ambayo sio nzuri, ama aliingia pale kwa njia ambayo ni ya kushangaza, na mpaka leo hawajaamini kwamba alipigapigaje ama alipatapataje kura milioni 31 na akaibuka mshindi kwa 98% wakati mpinzani wake mkubwa Tundu Lissu alikuwa amefungiwa ndani. Kwa hivyo ni kama kushika mtu ambaye ni kama kuambiwa kwamba mnakimbia 100 meters, alafu huyo mtu ambaye mnakimbia naye unamshika, unamfungia, alafu unakimbia mwenyewe, unashinda, unasema kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu hiyo itakuwa inamaanisha kwamba hakuna kura zimepigwa pale, kwa sababu mpinzani wako mkubwa yuko ndani. So nimeona tangu juzi, mtazamaji wangu, ama tuseme tu last week, kumekuwa na changamoto sana Tanzania, haswa kwa wale wanaharakati ama activists. Mtazamaji wangu, tukizungumzia kina Mange Kimambi Mbingi na activists wengine ambao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuorganize maandamano na kuweza kusema Watanzania waweze kuamka na waweze kwenda kwa barabara kufanya maandamano ili kuweza kubadilisha nchi yao. Kwa hivyo tumeweza kuona, mtazamaji wangu, serikali ya Tanzania jambo la kwanza liliongea na Meta, kampuni kubwa ambayo imesimamia Facebook, Instagram, WhatsApp, na wakaweza kuwaambia kwamba kuna akaunti tatu ambazo tunataka muweze kuzifuta kwa sababu zimekuwa zikichapisha habari ambazo ni za uongo na za kuweza kupotosha watu, ambapo ni akaunti hizo za kina Mangi. Na serikali ya Tanzania ikasema kwamba ama ikaambia kampuni ya Meta kwamba kama hamtafanya hivyo basi tutaweza kusimamisha kabisa huduma yenu hapa Tanzania. That means, mtazamaji wangu, kama hawangeweza kutoa, kwa sababu mwisho wa siku walitoa kwa sababu waliona kwamba wao ndio wataenda hasara kubwa. So kama hawangeweza kutoa, just imagine mtazamaji wangu, sorry, just imagine saa hii kina Diamond Platnumz, hao watu wote, ma socialites wote, yani Watanzania wote hawangekuwa Facebook, hawangekuwa Instagram na hawangekuwa WhatsApp. Hizo zote zingeweza kusimamishwa. Just imagine hizo vitu zote zingeweza kusimamishwa kwa sababu tu ya mtu ambaye anataka, mtazamaji wangu, kupata uongozi. Unajua mtazamaji wangu, kuna watu wanauliza Mama Samia Suluhu Hassan, hii kiti ya urais ina faida gani sana, ama utakuwa unaifurahiaje wakati umefanya hii mambo yote kwa sababu ya kupata hicho kiti cha urais? Unajua hakuna kitu kizuri na kitamu na ambacho unaweza ukajivunia kama kusema kwamba mimi ni gavana wa Nairobi, nilipigiwa kura na watu wa Nairobi wakanipitisha kama gavana wao. Hiyo ni kitu ambayo unaweza ukajivunia kwamba watu 1,000, watu 5,000 walinipigia kura nikawa MCA. Yaani unajivunia kwamba umepigiwa kura ukakuwa MCA. Unajivunia kwamba umepigiwa kura ukakuwa senator. Unajivunia kwamba umepigiwa kura ukakuwa women rep. Unajivunia kwamba umepigiwa kura ukawa president. Lakini just imagine wewe umekuwa president kwa sababu ama kupitia kwa njia ya nguvu, watu wengi wameuawa, watu wengi wameteswa, watu wengi wamefanyiwa mambo mabaya, ati ndio uwe president. Sasa utakuwa na furaha gani? Hata utakuwa na ile kufurahia kwamba wewe ni president wa nchi fulani. Yaani hata ukiwa na mapresident wengine wanakuangalia tu, wanajua kwamba wewe haupendi, hakuna mtu alikupigia kura, ulijipigia mwenyewe, ulijiibia kura. Hiyo sidhani kama inakuwa nzuri kuliko ile ambayo unachaguliwa na unajua kwamba umechaguliwa na watu. Sasa hiyo ndio inaweza kuwa tamu sana, hata ukiwaambia watu wewe ni president wa nchi fulani, wanajua kwamba kweli ulipigiwa kura kwa njia ya ukweli na ukashinda. So ngoja tuone vile mambo yatakavyokuwa kesho. Mtazamaji wangu, sijui una maoni gani kutokana na maandamano ya Tanzania ambayo wanasema kwamba itakuwa kesho. Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi.